Ninawapenda sana Pwani. Mimi ni mtoto wenu, lakini mtani wenu pia. Ninawaomba ndugu zangu, amani tuliyoilinda ya Tanzania katika miaka yote tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ni lazima tuilinde. Kamwe ndugu zangu wa Bagamoyo na Pwani, tusije tukadanganywa na mtu yoyote. Tusije tukadanganywa kwa njia yoyote, iwe ya kupewa pesa, iwe ya kupewa viroba, iwe vya namna gani, ahadi za uongo. Kamwe tusikubali kudanganywa. Nchi yoyote ikikosa amani, maana yake hakuna maisha. Na niwaombe vijana, hakuna vya bure duniani. Mtu anapotamka kwamba nataka siku ya uchaguzi nendeni barabarani, mwambieni yeye ndiye aende barabarani na mke wake na mshikaji wake. Asije akajidanganya akadanganya watoto wa watu, watoto wa maskini. Tanzania tunahitaji amani na kuna maisha hata baada ya uchaguzi huu. Hebu jiulize wewe kijana utakayeenda kuandamana na kufanya fujo, wanaopata shida ni wakina mama. Nasema uongo wakina mama? Wanaopata shida ni watoto, wanaopata shida ni wazee. Wewe kijana uliamua kwenda kufanya fujo, huna mdogo wako nyumbani, huna baba yako nyumbani, huna babu yako nyumbani, unayaangaliaje maisha yake? Tumekuwa na chaguzi kila miaka, hata huu uchaguzi utapita. Ukiona mtu anahubiri uvunjifu wa amani, yule ujue ameshashindwa mara moja, kwa sababu hata vitabu vyote vitakatifu vinazungumzia juu ya amani. Shehe hapa wa Pwani ameeleza kuhusu swala la amani. Baba Padre hapa ameeleza juu ya amani. Amani ni kitu muhimu sana. Pakikosa amani hapa, hata barabara za Mkurunge hatuzijengi. Hata wawekezaji wakuja kwenye viwanda hawatakuja. Hata mananasi hatutayalima. Hata kanisani hutaenda au msikitini. Hata ukitaka kuoa hutapata nguvu za mawazo za kwenda kuoa siku hiyo. Nasema uongo ndugu zangu? Amani ni lazima tuilinde kweli kweli. Tuilinde ndugu zangu amani. Ninapenda hii nchi kama mlivyonikabidhi mimi mtoto wenu. Ninapenda nikimaliza katika kipindi changu cha miaka 10, nimalize niiache nchi ikiwa na amani. Kwa hiyo msiwasikilize watu wanaohubiri maugomvi. Tanzania ni tajiri. Wapo wanaoionea wivu na kutamani utajiri wa Tanzania. Nimetoa mfano kule njiani kwa wale wanaojua kuhina asali. Ukienda kwenye mzinga wa asali, unahitaji asali, huwa hujali nyuki waliotengeneza asali. Utaenda na moshi pamoja na moto, utawaunguza nyuki ili wewe upate asali. Wanaohubiri chuki wanahitaji asali yetu ambayo ni madini, malighafi zetu, utajiri wa Tanzania. Hawajali maisha ya watu maskini wanaoishi katika taifa hili. Wako radhi tufe wote ili wao waje wachume dhahabu. Mumemsikia mgombea mmoja anasema atakapochaguliwa yeye mara moja ataweka rehani madini yote, na ameandika Katika ilani yao ukurasa wa 78 nafikiri 74, kwamba akichaguliwa tu madini yote, misitu yote wanaweka rahani. Nendeni mkasome ilani ya chama kimoja, na wala siogopi, cha Chadema. Wanasema wataweka rahani madini. Ukishaweka rahani hii rasilimali ambayo ndiyo inasaidia kutengeneza barabara, hii rasilimali inayosaidia kujenga reli, hii rasilimali inayolipa watoto wanakwenda shuleni bila kulipa ada, hii rasilimali inayojenga mahospitali ili wakina mama na wakina baba wakatibiwe, unaiweka rahani. Unaiweka rahani. Ni kama kuiweka nchi kwenye utumwa. Ninawaambia ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninayasema hapa, siku moja mtayakumbuka. Kufanya kosa si kosa, bali kukosea kosa. Tutakuja kujuta. Na ndiyo maana kuna nchi zilizokuwa matajiri sana leo zinajuta. Libya walikuwa na mafuta ya kutosha, lilikuwa ni taifa tajiri. Libya ulikuwa ukioa unapewa pesa. Leo Libya kila siku ni vita. Walichezea amani, leo ni wanajuta na wajuta, na majuto ni mwijukuu.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.